Yeah. Naona tua inazidi kuwa ngumu, ndugu na jamaa nazidi kutulaumu. Simepita na miaka na hata ndugu kuja kutuona ndo hakuna.
Ile ngingi nganganga nafunga na mirango, hata sisi kutuona wanaona kama jao wakipika.
Ewe bibi na mababu mliotangulia mbele zetu, tumekuja kuwaomba hapa mtusaidie kisima chetu kisije kikakauka na maji. Kwa make mlinichagua mimi nilinde hicho kisima kisije kikakauka na maji, nimekuja kuwaomba.
Tunakupatia masharti. Masharti haya unapaswa yazingatie. Kisima hicho hakitakiwi kuchafuliwa kwa aina yoyote ile. Mtu yoyote atakayeenda kinyume na masharti atauawa.
Asanteni wakuu wangu.
Hii dunia na mengi mengi ya kutisha, hii njia napita nesi na tuta. Hatukupata ta kivuli kile cha kupumzika, tuliona ndugu wote wameshatutenga. Hisia zikanikuta nijue, hata ndugu jama wakasema we ni nguruwe. Aha, hukutaka takuona nyayo zangu, walikesha kwa waganga kuchanganya na tunguli. Hawa hawa ndio ndugu zetu, wanatamani siku zote eti sisi tuwe wajini.
Eti where you the life, eti uko wapi life, mbona huonekani life, nanitesa mimi, nanitesa mimi.
Dada samani. Unaitwa nani labda?
Naitwa Rose.
Oh, Rosie. Basi Rosie, kifupi umetokea kunivutia sana, ndio maana nimeamua kutoka kule kuja mpaka maeneo haya hapo uliopo wewe.
Hivi wewe kaka unajielewa au?
Najielewa, ndio maana nimekufuata hapa. Ningekuwa kama sijielewi, yani ningekuwa mimi punguani, nisingechukua hatua zangu pale kukufuata hapa. Yaani kitu ambacho unatakiwa utambue kwamba mimi nakuelewa.
Unaonekana kaka ni mgeni.
Of course kabisa mimi ni mgeni katika hichi kijiji. Na dhumuni langu mimi ni kuja kutafuta mwanamke katika hichi kijiji, na nahisi kabisa nimekupata wewe ni mwanamke sahihi kwangu.
Sikia nikwambie kaka. Kwenye hiki kijiji na hapa kisimani, masharti hapa yanaonekana huyajui. Hiki kisima mwanaume yoyote anayekuja hapa hamna kumtunguza msichana. Lakini wewe dhumuni yako umetoka kote huko umekuja kumtunguza mimi na hujui kabisa hiki kisima hiki kina masharti yake.
Inamaanisha kwamba katika kijiji hichi inamaanisha bado mnaamini imani za kishirikina?
Sio kishirikina, bali mababu na mababu walileta hiki kijiji kwa sababu watu wakilinde tu hiki kijiji. Wewe mwanaume mzima unakuja unatunguza msichana kwenye hiki kisima.
Sikiza nikwambie.
Hivi kwa hiyo tuseme kwamba kuanzia asubuhi mpaka muda huu huyu kijana hajulikani alipoenda, na mwenyewe ni mgeni, na kijiji chenyewe kina masharti mengi sana. Vipi kama Akienenda kinyume na sheria na taratibu za hichi kijiji, unadhani ya kwamba adhabu atakayoipata dadangu atakuwa tayari kweli kutazama mtoto wake akipata adhabu kali? Nazidi kuchanganyikiwa. Na sasa hivi muda umeshaenda, sijui hata yuko wapi, yuko salama. Da, takalokuwa naliwe.
Mimi nilipotoka nishafanya mengi sana. Yaani ukiniambia kuhusu imani za kishirikina mimi naona kama bado unanirudisha nyuma. Yaani unatania yani. Alafu unajua mimi muone kubilivu. Sio, unanielewa?
Sikia nikwambie we kaka, hapa kijijini hamna muuni. Umesikia? Umesikia eh? Jiheshimu. Naomba utoke hapa sasa hivi.
Hebu njoo kwanza wewe.
Wewe kaka vipi bana, kumwagia maji.
Inamaanisha umeamua kunifikia hadi kunimwagia maji, si ndio?
Wewe kapumbavu, nimekwambia uondoke.
Sikiza nikwambie wewe.
Kisima cha salama.
Mimi na uwezo wa kufanya kitu chochote katika hichi kisima na hamna mtu wa kunifanya kitu chochote. Yaani mimi nilipotoka nishaharibu huko, yaani mimi mpaka kufika kukimbilia kijijini huko nilipotoka nishaharibu, sijui unanielewa. Sijui unanielewa. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kitu ambacho wewe utakaa nacho kwenye maisha yako miaka yote.
Utafanya nini?
Nitafanya nini, si ndio? Nataka uone nitafanya nini. Wewe unajifanya nyinyi mnaamini imani za kishirikina, mnaamini mababu waliopita na waliofariki, si ndio? Basi mimi nakuonyesha nitaenda kufanya nini. Wewe mweuli.
Hebu kwenda zako, hebu pita huko, usipita huko.
Hebu tulia.
Unaenda wapi? Au ndio tugombane au?
Sikia nikwambie. Nitakuharibu mapema sasa hivi, nitakuharibu. Yaani nitabadilika, mimi nabadilikaga, mimi na sura mbili ujue.
Kaka, mimi nakuheshimu. Umesikia?
Sikia nikwambie mimi na sura mbili.
Jos B. Pipoi nalichipera mama, nani kama mama, mama hakuna kama mama, mama nani kama mama, mama hakuna kama mama. Tabasamu lako mama kwangu ni nuru yangu, kwenye giza wewe ndio taa.
Ya maana hapa ndo wanafanya mpaka na mwagia maji, si ndio? Hapa si ndo panafanya, hapa ndo naamini imani za kishirikina na mizizi miti yao ya kipumbavu hii. Sasa leo nataka nionyeshe kwamba mimi ni muuni. Sasa sijui nikiachie kwa wapi? Sijui kwa hapo hapo au kwa nikiachie kwa pale site, pale wanapochotea maji penyewe. Wewe watanijua tu, yani watanijua na nimetimba katika hichi kijiji chao, watanielewa. Nishamaliza. Naachia hapa kitu kudada deki, chuma cha Nigeria hichi.
Mama, nani kama mama kwenye dunia, hakuna kama mama. Mama, nani kama mama, mama bara kwenye dunia, hakuna kama mama. Maneno yako yenye hekima na yakumbuka sana, uliniambia kumheshimu kila ninayemuona kwenye changamoto, ukanilea mimi mtoto,
Najifanya wenyewe naamini mizimu kuliko sisi au vipi?
ukahakikisha ninatimiza zangu ndoto, ukahangaika ili mwanao nipate cheko.
Sasa nimeshawachia kitu hicho hapo cha Nigeria.
Sina cha kukulipa ila nakuombea maisha mema mama. Oh, mama, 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 Mama Amerika, mama, mama, mama.
Uganga hizi. Mtu sio mganga unalazimisha. Mwenyewe sitaki kuwa mganga ila analazimisha tu.
Ni kama mama kwenye dunia, hakuna kama mama. Upendo wako mama ulituonyesha sisi wanao, hukukubali mama Si wanao tulale na njaa.
Josby.
People nalichipera mama, nani kama mama? Mama, hakuna kama mama. Mama, nani kama mama? Mama, hakuna kama mama. Tabasamu lako mama kwangu ni nuru yangu, kwenye giza wewe ndio taa.
Ah, ese. Ama mambo ya bibi hawa bana mimi amenichosha kabisa.
Jana.
Heshima yako kiongozi.
Heshima ya nini wakati ulishavunja heshima yangu? Eh? Mimi niko kule barabarani nasikia kabisa harufu ulichokuwa unataka kufanya na umefanya. Sinakuuliza wewe. Na wakati bibi yako ndo anakitibu hichi kisima hadi sasa hivi kinatoa maji, afu unakuja kuharibu mazingira ya hichi kisima. Unatarajia nini baadaye? Eh? Sinakuuliza wewe.
Mbona sikuelewi?
Unielewi kivipi? Umaanishi ulichokifanya hapa hivi? Eh? Yaani wewe ni wakuja kujisaidia kwenye nani kisima tunachokitegemea. Na bibi yako kabisa amekitunza hichi kisima hadi sasa hivi kinatoa maji, afu unakuja kujisaidia.
Mwenyekiti, mimi bibi ndo kaniagiza dawa nje kumtumia huko. Sasa hapo nakusema mimi nimejisaidia hapo sielewi.
Kwa hiyo ukiagizwa dawa huku hivi ndo unakuja kujisaidia kunya hapa hivi kwenye kisima, au sio?
Mwenyekiti, sio mimi, labda ni watu wengine mwenyekiti.
Ni wewe nimekukuta hapa hivi. Kufanyie kitu ambacho kijiji chote kitabaki kunishangaa. Kwanza njoo hapa.
Mbona mimi sijafanya hivyo mwenyekiti?
Twende utajielezea mbele kwa mbele huko.
Na hizi dawa mwenyekiti.
Twende, dawa ya nini?
Mama, Mama Amerika, mama, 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 nani kama mama kwenye dunia? Hakuna kama mama.
Kwa kipigo nilichokupiga unajifanya umezimia. Sasa nimepata maji kwa ajili yako, naanza mwanzo.
Kwenye dunia hakuna kama mama. Upendo wako mama ulituonyesha sisi wanao, hukukubali mama, sisi wanao tulale na njaa.
Mwenyekiti. Hapa ni wapi mwenyekiti? Mwenyekiti, mbona umenifunga kama mwenyekiti?
Ulikuwa umejifanya umezimia. Kipigo ndo kinaanza sasa.
Mwenyekiti, mimi sijanya mbona?
Ujanya nini? Kipigo ndo kinaanza.
Josby.
People nalichipera
Mama, nani kama mama?
Kwa kipigo nilichokupiga kinatosha.
Hakuna
Sasa imebaki mizimu ikumalizie au la.
mama, nani kama mama? Mama, hakuna kama mama. Tabasamu lako mama kwangu ni nuru yangu, kwenye giza wewe ndio taa, mwanga wa maisha yangu. Nakupenda sana mama, wewe ndio furaha yangu. Furaha yako mama ni kuniona na tabasamu mwanao.
mama yangu, mama, mama, oh mama, oh mama, mama,
Mama people
mama, nani kama mama kwenye dunia? Hakuna kama mama.
Huyu naye vipi? Au ndio Yesu nini? Sije kama msala huu. Oho. Mimi mwenyewe nimetoka huko nishaharibu, sije nikaharibu na huko nitakosa pa kukimbilia bwana. Oya. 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 Kajibwa. Oya. Oya. Alafu kwanza na vitu vya thamani, huyo ana vitu vyangu kwanza, yani kabla kukusaidia na kutembeza mkali wangu. Mimi utanisamehe tu. Lakini kukusaidia na kusaidia. Lakini kukutembeza hiyo lazima baba. Nifika kwenye kijiji cha kwanza nimekutana na demu kwanza ni amenimwagia maji hapa. Nikatupia kanaonekana wa town kweli hapa yenyewe. Sasa nifanye shughuli za kukusaidia kwanza wewe. Au vipi?
Nani kama mama kwenye dunia? Hakuna kama mama. Upendo wako mama tuonyesha sisi wanao, hukukubali mama wanao tulale na njaa.
Oa. Oa wewe mjomba. Kwanza shida nini? Alafu mbona nimekukuta sehemu hatarishi, yani sehemu porini kabisa kuna wanyama wakali afu umefungwa juu juu, yani kama Yesu vile. Oh, ulikuwaje wewe?
Kwanza bra zangu nipende kukushukuru kwa kuniokoa kule msituni. Nakushukuru sana.
Kwanza mimi haina haja ya shukrani. Maki mimi mwenyewe ndo vitu vyangu hivi yani. Yaani mimi mwenyewe nilipotoka huko town nishakichafua kinoma. Na nilivyokuwa nikashangaa sana, nimeona kama mambo yangu ya kule town na narudi huku. Nikajiuliza sana nani nikakufunga na kakutesa pale kakuadhibu kama Yesu. Hivi kwanza unaweza kunipatia kitu kidogo ambacho kilifanya mpaka uwe pale? Hebu jaribu kunipatia mrejesho kidogo ambacho kitu gani ambacho kimekupeleka mpaka umefikia hatua ile pale.
Braza, iko hivi. Bibi alikuwa amenituma nikamchukulia dawa msituni.
Jana.
Heshima yako kiongozi.
Heshima yako. Heshima ya nini wakati ulishavunja heshima yangu? Eh? Mimi niko kule barabarani nasikia kabisa harufu ulichokuwa unataka kufanya na umefanya. Sinakuuliza wewe. Na wakati bibi yako ndo anakitibu hichi kisima hadi sasa hivi kinatoa maji, alafu unakuja kuharibu mazingira ya hichi kisima. Unatarajia nini baadaye? Eh? Sinakuuliza wewe.
Mbona sikuelewi?
Unielewi kivipi? Umaanishi ulichokifanya hapa hivi? Eh? Yaani wewe ni wakuja kujisaidia kwenye nani kisima tunachokitegemea. Na bibi yako kabisa amekitunza hichi kisima hadi sasa hivi kinatoa maji, alafu unakuja kujisaidia.
Mwenyekiti, mimi bibi ndo kaniagiza dawa nje kumtumia huko. Sasa hapo nakusema mimi nimejisaidia hapo sielewi.
Kwa hiyo ukiagizwa dawa huku hivi ndo unakuja kujisaidia kunya hapa hivi kwenye kisima, au sio?
Mwenyekiti, sio mimi, labda ni watu wengine mwenyekiti.
Ni wewe nimekukuta hapa hivi. Wewe nataka nikufanyie kitu ambacho kijiji chote kitabaki kunishangaa.
Mbona mimi sijafanya hivyo mwenyekiti?
Twende utajielezea mbele kwa mbele huko.
Na hizi dawa mwenyekiti
Twende, dawa ya nini?
Pole sana kwa leo kukuta ndugu yangu. Lakini umesema ni kuhusu kinyesi. Hicho kinyesi ulikikuta kikiwa sehemu gani katika kisima?
ilikuwa pembeni ya kisima.
Pembeni ya kisima. Sasa kama ni pembeni ya kisima, mbona mimi nilijisaidia?
Vipi kaka? Mbona nashtuka?
Amna. Nilikuwa nafikiria kitu tu. Lakini mimi nahisi msaada nilokupatia unatosha kuanzia hapo. Unaweza ukaenda tu.
Sawa kaka, asante nashukuru.
Hamna shida.
Kwenye kisima cha Salanga maajabu mengi hutokea, vijana tunaangamia.
Ehe. Kwa ndio ikawa hivyo.
Ndio.
Na amekutwanga, angalia mingeo. We acha. Mimi alishanikuta wewe hicho chako kidogo, alinikuta nimeingia na ndala mle kwenye kisima. Akanibeba akanipeka hadi kule kwake.
Amechochea kijiko hivi kabisa hadi kijiko kikawa kekundu. Amenitia alama hapa. Ona. Kipya kabisa hichi kidonda. Kaweka kijiko hapa cha moto. Baada ya hapo akuona kama amefaidi. Akanipeleka chumbani. Aliponipeleka chumbani akachukua na mafuta ya ng'ombe. Mafuta hapo sikujua kilichoendelea. Kujua kilichoendelea. Hivi kwanza nani aliyemweka kwenye uongozi?
Yaani mimi mwenyewe hata sijui aliyomweka nani yule mwenyekiti.
Alijiweka weka au tufanye tu kama wale wenzetu wale, tufanye maandamano.
Ila kweli.
Sasa yeye atakwendeje kuchagua uchaguzi bila kuchukua fomu? Aisee, mimi ila aliniumiza. Na wewe amekufanya kama mimi kweli? Hajakupeleka kule ndani kwake?
Hamna.
Hajakufanya kama swala ya Mondi kutoka Ulaya?
Hamna janifanya mimi hayo.
Wewe amekufanyaje?
Hivi.
Baba, kama Yesu. Wewe una bahati. Nilinitia kijiko hapa cha moto. Huyo jamaa ana roho mbaya. Hapo ni mshirikina yule. Waamini wewe. Saudi Azali. Kusanya watu grupu. No reform sio hivyo, mimi sijasema. Twende tuandamane.
Yule mshikaji ameongea mambo jambo la msingi sana. Aise. Ila yeye anatisha. Hadi chumbani. Ubu lazima niupeleke ubuyu.
Na kuombea maisha mema mama. Oh mama, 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 mama Amerika, mama, mama, mama,
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa na hata kwenye chama.
Shikamoo.
Unajua sina haja hata ya salamu yako. Umeshanikwaza na umenikwaza vikubwa sana. Unafika hapa shikamo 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 nini? Umeondoka hapa muda gani na unarudi muda gani huu?
Lakini mjomba, inapaswa utambue kwamba mimi nishakuwa mtu mzima na sipaswi kupangiwa mipaka sasa. Huu ni muda mimi kujiamulia nifanye lipi nalijua baya na zuri. Mjomba, mbona unaniingilia kwenye mambo yangu mjomba?
Unakijua hichi kijiji vizuri
Hata kama ikiwa sikijui hichi kijiji, kwani kijiji
mjomba? Unakijua vizuri hichi kijiji?
mjomba, hata ingekuwa sikijui kijiji chenu, lakini kumbuka bado katika kijiji chenu ni kijiji kidogo katika dunia. Na mimi nimezunguka mjini kote, majiji makubwa, iwe sembuse hichi kijiji.
Sasa basi nisikilize, unapaswa ukae chini na mimi nikupe machache ya kufanya, ndipo utakuwa na uhuru wa kutembea mpaka muda huu. Vinginevyo litakalo kukuta mjomba, utarudi mjini unanilaumu, na mimi siko tayari kugombana na dada yangu kisa wewe.
Mjomba, sikia nikwambie kitu kimoja. Inapaswa utambue kwamba mimi siamini imani za kishirikina kabisa hata siku na moja. Mjomba, inapaswa utambue kwamba mimi mpaka kufikia umri huu siamini imani za kishirikina. Na nikwambie tu labda, yaani imani zenu mnazozifanya za kishirikina katika nyumba hii, mimi sipo nazo kabisa sambamba. Yaani mimi na imani zangu peke yangu. Mjomba, mimi nishakuwa mtu mzima afu msinipeleke kama anavyotaka mjomba.
Umeamua kupanda juu, si ndio hivyo? Sasa basi nisikilize, ili ni onyo na kupatia, vinginevyo litakalo kuja kukukuta, hii nyumba utaiona chungu na hichi kijiji utakiona kichungu.
Mjomba, usinitishe kama hivyo mjomba.
Sema na kutisha,
Mimi naondoka bwana, hapo penyewe ushanivuruga. Narudi baadaye.
nenda.
Hodi.
Karibu.
Niingie.
Ingia ingia ingia.
Ah, anko.
Karibu kijana, kiti hichi hapa, karibu.
Mzee, shikamoo.
Maraba.
Samahani. Mama yangu alikuwa amenituma chumvi. Nisaidie kidogo kaweke kwenye vimiogo vyake vile. Maana yake vimiogo Yaani vichungu hapa havina chumvi.
Umetokea kijiji gani? Au umetoka mjini, umetoka kijijini?
Ah, mimi nilikuwa mjini mzee.
Sema munyu.
Munyu. Acha basi. Wewe kama unataka kunipa chumvi sema. Nishaelewa hizo gia zenu nazielewa. Au kisa maduka yamefungwa unadhani mimi sina hela?
Afu nyie vijana mnatoka mjini nyie. Mtakuja kutuletea matatizo. Mwingine ametoka hapa naye ameshata mambo mengine. Na wewe ndio wale wale tena.
Wewe sema sikupi chumvi.
Njoo hapo uchukue. Na siku nyingine ukija tena usiku usiku hapo unaniambia sijui naomba chumvi nini? Nimekupatia fundisho. Njoo hapa. Sisogea hapa na wewe naye. Unataka chumvi au unakuja kunichora, si ndio hivyo?
Sasa nifanyeje wewe mzee? Nishakuelewa.
Nikuelewi. Chukua afu siku nyingine. Leta mikono. Yaani vijana mtoka mjini mnakuja kutusumbua hapa. Nyinyi mnaletea matatizo hapa.
Sasa hapo ungenipa ingekuwaje?
Aya nenda.
Ukasema kijana wangu chukua chumvi hii hapa.
Nenda. Nenda kwanza ushanitibua. Toka hapa, sitaki matatizo mimi.
Ah, sawa.
Unajua matatizo kwenye hichi kijiji.
Lakini mwache uchoyo.
Haya potea. Se. Vijana wote kutoka mjini hao wanakuja kutusumbua. Hapa nahisi na mimi nimeshaingia kwenye kikao tena sasa. Huyu mtu wa pili ananisumbua.
Lichibela
Na B-boy.
Purchase your tracks today.
Inabidi hata leo tufanane, nifunge tai tuvutane, ukipiga lako dela mama, wanosusono kutukana, Nyakwesi umeshona mama, kifuani chuchu saa sita, nakupenda Ale Nyakwesi we, Nyakwesi nakupenda.
Beats by SV.com.
Ale Nyakwesi we, hata kwenu nitakwenda. Ale Nyakwesi we, Nyakwesi nakupenda. Ale Nyakwesi we, hata kwenu nitakwenda.
Purchase your tracks today.
Ale mama Mwajuma ameketi Nyakwesi kututukana sisi, cheki alivyo mnafiki, anatuchongea mama, anatupondea mama. Nyakwesi kweli nakupenda, Nyakwesi hata kwenu takuja.
Beats by SV.com.
Nyakwesi we, Nyakwesi funga vilago mama, uje kwa Licha mama. Funga vilago, funga vilago mama, funga vilago, funga vilago ima.
Purchase your tracks today.
Nyakwesi sema mami twende wapi? Ama twende kule Serengeti.
Lichibela
Na B-boy.
Purchase your tracks today.
Inabidi hata leo tufanane, nifunge tai tuvutane, ukipiga lako dela mama, wanosusono kutukana, Nyakwesi umeshona mama, kifuani chuchu saa sita, nakupenda.
Beats by SV.com.
Ale Nyakwesi we, Nyakwesi nakupenda. Ale Nyakwesi we, hata kwenu nitakwenda. Ale Nyakwesi we, Nyakwesi nakupenda. Ale Nyakwesi we, hata kwenu nitakwenda.
Purchase your tracks today.
Ale mama Mwajuma ameketi Nyakwesi kututukana sisi, cheki alivyo mnafiki, anatuchongea.